Tuseme chungu kikubwa kikajazwa mkaa na moto.
Eh. Mhm.
Yaani mkaa ukiwa wa moto.
Mkaa.
Mkaa. Afu ikachukuliwa, yani wewe kile chungu mwisho wako wewe kuweka mikono ni kwenye stuli. Kwa hiyo stuli imelazwa, haijasimamishwa, imelazwa stuli. Alafu unaweka ile mikono yako kwenye stuli.
Yaani unaishika stuli.
Ni kifua ndio unaweka kwenye stuli kwa sababu wamefunga kamba kwa nyuma, wamenifunga kamba kwa nyuma.
Ah. Kwa hiyo mikono iko hivi, stuli iko chini hapo, wewe unainama kifua unakisogeza hapa.
Ninainama kifua kiguse stuli, alafu ndio kuna chungu kina moto mkali kiko chini hapo, alafu nimewekewa na nguo nzito.
Kiko chini hapo.
Yaani blanketi labda ziwe double. Kwa blanketi, uzito wa blanketi ziwe mbili. Ila lile lilikuwa ni nguo kama turubai fulani.
Yaani hakuna hewa nyingine inayoingia wala kutoka.
Hakuna hewa wala kutoka, nikafunikwa. Afu anakuambia usifumbe macho. Yaani cha kwanza wakati nipoangalia tu yale mazingira nilikuwa sasa hii si ni kifo hii jamani. Hapa ninakufa. Hapa siponi. Nimefungwa kamba kwa nyuma. Afu imewekwa stuli, naona moto mkali ule.
Yeah.
Kabla ya yote ndio ikachukuliwa dawa ya ule moto ulivyokuwa unawaka. Ikachukuliwa dawa sasa ya majani makavu. Ikawekwa kwenye chungu, wakamwambia kifua hicho ndio kiguse stuli, nimepiga magoti. Kifua kiguse stuli, inamisha nani kwenye hicho chungu.
Uso.
Uso, moshi mzito. Kona hapa, afu anasema usifumbe macho.
Yaani macho yawe wazi.
Macho yawe wazi. Cha kwanza kabisa nikafumba macho pap.
I see.
Baada ya kufumba macho, cha pili nikakata pumzi, kuhema. Yaani nikavuta pumzi, alafu nikakaa na reserve. Ndio nikainama pale. Tukakaa dakika ya kwanza. Inakwenda dakika ya pili kama na sekunde hivi. Yaani wamenishikilia, wanapoongea usifumbe macho mimi nawasikia. Alafu wamenishikilia.
Na umekufunika.
Baada wamenifunika.
Kwa wanaona tu lishuka fulani wewe umeinama hapo.
Na wamenikandamiza kwa mikono yao.
Kwa okay.
Baadaye wakaanza kuongea, nikaona kabisa kwamba hawa sasa wakawa wanaongea lugha ambayo mimi sielewi. Wanaongea si Kibena kile ambayo lugha ile mimi sielewi. Nahisi kwamba walikuwa wanaongea kwamba huyu yaani anakufa bila hata kuhangaika. Hiyo wanavyohisi wao.
Kwa sababu umekandamiza na hauoni ukitingishika.
Tangu wameniweka mimi sijatingishika. Niko vile vile, alafu muda umekwenda kwa sababu mimi nilikuwa nahesabia tu. Nahesabia mfumo wa sekunde. Nahesabia tu mfumo wa sekunde. Kwa hapa tayari watu wakawa wameshajisahau hawa. Yaani wakati ninainuka, niliinuka mazima. Nilikanyaga kwa mguu kistuli na kile kichungu kikiwa kina moto. Vilisambaratika. Kwanza walishtuka. Alafu kile kichumba ni kidogo.
Yeah.
Kwa mle ndani wakati nainuka niliwasukuma wawili walianguka, alibaki mmoja. Alafu waliogopa. Yaani hawajajiandaa, nikavunja vile vitu. Wakati navunja ule moto mle ukatawanyika. Akakimbia kijana mmoja akatoka nje akamwambia yule mama amevunja vunja kila kitu. Yule mama akasema mwacheni, msimguse, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Haijawahi tokea hiyo, mwacheni, mwacheni. Nikatoka pale. Baada ya kutoka pale nikamwambia nifungulieni hizi kamba.
Yeah.
Yule mama akasema mfungueni kamba. Nikafunguliwa kamba. Baada ya kufunguliwa kamba mimi nikaongoza kwenye gari. Si wakaongea nini na ndugu zangu. Hata dakika ngapi hazijapita naona na wao kwenye gari tunaondoka.
Mnarudi.
Tunarudi, na maana imeshindikana.
Kwenye gari mnaongea nini?
Mimi niko kimya na wao wako kimya.
Wao hawakusemeshi?
Atanisemesha unanisemeshaje?
Kishabadilika hapo.
Yaani cha kuongea pale. Alafu mimi tayari nina, unajua hakuna kitu kama kufanya ibada. Hakuna kitu kizuri kama kufanya ibada. Kwa vitu vingi mimi nikawa naelewa kutokana kwenye maandiko vipo.
Yeah.
Ninaposoma kwenye maandiko yale yanayonitokea ninakuwa ninajua A to Z. Yani naona, yani tu kwa sababu sina ule company ya nguvu kwamba nipate mtetezi wa kunisaidia.
Yeah.
Alafu wao pale kwenye ule mji ni maarufu.
Na ndio maana ninapopata nafasi ya ninapotoka sehemu kwamba walichokuwa nakifanya kimeshindikana, ninahangaika niondoke.
Okay.
Ninakuwa sina namna.
Okay.
Ila lengo na madhumuni kwamba pale mimi nikimbie kujiponya nafsi yangu. Tumerudi mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani sina namna. Kila nikipiga hesabu majibu sipati. Hapa nafanya nini? Haya maisha itakuwaje? Yaani ina maana hapo kinachotafutwa hapa kama nisipojisaidia ina maana hiki ni kifo.
Yeah.
Nitakufa najiona. Nikampigia simu Dr. Isaac Ndodi. Akatuma pesa. Alituma shilingi 50,000 nauli.
Dr. Isaac Ndodi.
Isaac Ndodi.
Ni jamaa yako?
Ndio ninayefanya naye kazi.
Okay, sawa.
Baada ya kutuma ile pesa kwa kupitia simu ya mke wangu, ikajulikana kwamba kuna pesa imeingia mle.
Kwenye simu ya mke wako.
Mke si ana uhakika kwamba huyu ni mgonjwa.
Hey.
Kwa hiyo ina maana anaongea bila kujua.
Okay.
Ile pesa ikatolewa, wakaeleza pale kwamba hapa hakuna nani.
Safari.
Hakuna safari. Hapa nafanyaje?
Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma.
Mtihani mizito. Kila mtu anakukataa.
Kila njia ninayoitumia yeye inafeli.
Mpaka mke anakukataa. Anaamini ambacho kimetokea.
Anaamini kwa sababu ameshamezeshwa kitu ambacho kumtoa kwenye kule kuamini sio rahisi, wala sio kwa muda ule. Kwa muda ule ilikuwa haiwezekani. Na alikuwa hana makosa.
Imani.
Alikuwa hana makosa ya aina yoyote kwa sababu alikuwa hatambui.
Okay.
Basi baada ya kuona kwamba hapa kitakachokuja kufuata bila kutumia njia mbadala hapa nafanyaje? Nikampigia tena, kuna mtu mmoja nilimpigia simu aliyesema kwamba atanitumia pesa kesho yake.
Yeah.
Kesho yake mimi ikawa tayari nimeshakamatwa, nimepelekwa sehemu nyingine, nikawa nimepotezana naye.
Kwa hukumtafuta tena.
Sikuweza kumtafuta tena kwa sababu siku anayosema kwamba kesho yake, mimi kesho yake wakati mambo yamenitokea tofauti.
Yeah.
Nikarudi tena kwa yule. Akasema nilichokuwa nimekupangia ilikuwa imeshindikana, tufanye tena kesho. Kama anavyosema kwamba kila unapokwenda unafuatiliwa.
Yeah.
Kila unapokwenda unafuatiliwa.
Yeah.
Nimerudi kutoka kwa yule kijana, nimerudi mimi nyumbani. Siku inayofuata asubuhi nimefuatwa nyumbani. Nikakamatwa. Tena siku hiyo wakati wananikamata hii sehemu inayopelekwa sikufungwa kamba.
Yeah.
Walisema hii ni kwa hiari.
Wewe utake mwenyewe yani.
Utake mwenyewe. Ukitaka tukufunge kamba tunakufunga. Ukitaka uende ukiwa una makovu ya mapanga utakwenda. Ingia kwenye gari.
Wanasema na mapanga hapo, walikuja na mapanga.
Hawakuwa na panga, lakini wanasema ukileta ubishi hapa tunakukatakata na mapanga. Nikaongoza kwenye gari. Kwa sababu vijana wanaokuja wanakuja vijana ambao wamekamilika.
Wana miili.
Miili ya kutosha, afu gari zinaongozana, gari mbili, gari nyingine imejaza vijana, gari nyingine imejaza vijana, na wewe utafikiri escort.
Okay.
Yaani kwamba kule kuna kiongozi, baba kiongozi mkubwa ambaye kuna sehemu anapelekwa. Basi nikaingia kwenye gari, gari zikatoka pale. Kumbe gari ya nyuma ndio imembeba huyo mbuzi. Kuna sehemu ndio wananipeleka, sijui nafikiri kuna mganga mwingine ameongea naye kwamba huyo kazi ndogo tu, nyie leteni mbuzi.
Okay.
Mbuzi mkubwa. Safari mpaka kwa ule mganga. Huyo naye ni mzee, ni mbabu mmoja. Sehemu nyingine ya tatu hiyo sasa. Kufika pale ikashushwa kwenye gari. Hasina kamba wala aina yoyote. Ila tu kila kinachoongelewa natii. Maana niko chini ya sheria sasa.
Okay, yeah.
Sina namna.
Yeah.
Na ni bora kutii kuliko kuleta ubishi kwa watu ambao madhara yangekuwa ni makubwa na wameshanizidi nguvu.
Kuleta ubishi. Madhara yangekuwa makubwa. Maana ushawajua ni watu aina gani.
Basi kabidi kutii. Baada ya kutii niliposhuka Huyo dadangu akaenda kaongea na huyo mganga wake, wakaongea, wakatoka, mbuzi akaanza kuchinjwa.
Hivi dada kwanza hapo anakuwa anakuangaliaje? Ukimwangalia naye anakuangaliaje? Kuna macho gani yani?
Amekula wanaita wambuzi, hacheki, hafanyi nini.
Mm. Mm.
Yani anakupita, yani anavyokuangalia unaona kabisa kwamba da, kama ndio pesa zinatafutwa kwa namna hii,
Mm. Mm.
yote ni ishara. Basi baada ya kuchinjwa ule mbuzi akakatwakatwa vipande.
Yeah.
Baada ya kukatwa vile vipande, nikaingizwa mimi kwenye kumbe wakati mbuzi anachinjwa kuna maji yalikuwa yanachemshwa, maji ya moto.
Maji ya moto.
Maji ya moto.
Mhm.
Yaani yale hata kama ukimweka kuku kumnyonyoa, kuku lazima atoke na nyama.
Yamechemka sana.
Yamechemka sana.
Mm.
Yakawekwa dawa fulani, ukachukuliwa ufagio kama ufagio ule wa ndani, sio ufagio za nje.
Mm. Okay.
Nikaambiwa vua nguo zote.
Mm. Fagio za nje lakini za vijijini.
Ni fagio za
Sio hizi za kisasa za mjini.
sio za kisasa, ni zile za nyasi
Ni zile za nyasi ambazo zinacheza cheza hivi.
Zinacheza cheza ndio.
Eh.
Nikaingizwa kwenye chumba fulani, nikavua nguo zote.
Mm. Mm.
Nikaanza kuchapwa na yale maji. Maji yanaungua, nachapwa na yale maji.
Wamekufunga hapo?
Sijafungwa sehemu aina yote. Ila ulinzi tuliopo pale kwamba ukikataa kuchapwa na maji hapa hutoki.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi nivumilie.
Mm.
Nikigeuka huku nimechapwa na yale maji, nikawa nachapwa na yale maji, nageuka nachapwa. Nilichokuwa najilinda ni sura tu, nisije nikachapwa yale maji usoni.
Mm. Okay.
Ikafika sehemu akajiridhisha yule mganga kwamba hapa sasa tayari.
Mm. Hizo zinakuwa ni adhabu au ni matibabu kwa wao wanachokifanya?
Mpaka kesho sijajuaga kwamba ni kilichokuwa kinatokea pale, kwamba hakuna matibabu ya namna hiyo. Kwanza kuna matibabu ambayo anachinjwa mbuzi, unalishwa vitu vibichi vya ndani
Lakini kupitia shuhuda ambazo tushia kuzizungumza hapo, wengine walikuwa wanakula.
kwamba anakula ili apone.
Wanakula wanasema Ai au kupata dawa fulani.
Yaani hapo katikati kuna kitu ambacho kimejificha ambacho tuache.
Mm. Yeah.
Basi
Mm.
baada ya ukienda kwenye maji yaliyotuama, ukienda kwenye maji yaliyotuama,
Yeah.
hasa maji ya visima visima, yale maji yaliyotuama, kuna wadudu fulani gamba lao la nje lina meremeta kama silver fulani, ila ni rangi ya weusi weusi fulani.
Mm. Mhm. Yeah.
Wale wadudu kwenye yale maji yaliyotuama mara nyingi wanakimbia kwa spidi kali sana.
Okay.
Sijajua wale wadudu wanaitwaje,
Yeah.
ila kwenye maji yaliyotuama ndio mara nyingi ndio wako wengi sana.
Ndio wako wengi. Mm.
Huwa wanazunguka kwenye maji na huwa wana spidi kali sana. Ngozi yake amekaa kama mende, lakini mende ni mkubwa, yeye ni mdogo kwa mende, na gamba lake lile linang'aa kama mende.
Mm. Kuna muda anajichanua hivi magamba yake, anaweza akayatoa hivi afu akarudisha. Kama akayafunua na kurudisha.
Magamba yake yanafunuka na kurudisha, ila wanakuwa ni kwenye maji.
Eh. Ah, nishawajua.
Yaani lazima kwenye maji waliotoa wale wadudu utawaona.
Hao wanaitwa makumbele hao.
Si tunaita nyungululu sijui.
Eh.
Ukimchukua yule, ukimshika, ukimweka hapa, akikuuma damu inatoka.
Eh. Eh. Ah.
Sasa wale wakiwa wazima kwenye kikombe kina maji, kikombe kilikuwa kina maji, wamewekwa mle
Mm. Mm. Yeah. Mm.
kama nusu ya kikombe, afu nikaambiwa ninywe. Wanazunguka kwenye yale maji, wanacheza, ni wazima, akwambia kunywa, nimesimamiwa.
Wanacheza wazima. Mm.
Nikiangalia kuna mashoka, nikiangalia kuna mapanga.
Mm.
Hapa hakuna ujanja.
Ukanywa.
Sio kutafuna, kunywa. Unajua kuna
Unatakiwa ukinywa sababu kuna maji, kwa hiyo unaziba, unakunywa kwa step fulani wadudu wasiingie au na wadudu pia.
basi wanakuambia achama mdomo.
Wenyewe ndio wanakumiminia.
Wale nimepewa wakiwa kwenye kikombe, wale wadudu wako mle, kwamba kunywa, yani ni wanywe wale kama anavyokunywa dawa ba vidonge, ni wameze.
Mm. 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 Okay. Ah, wamezi.
Wazima wanatembea.
Wazima kwa nikanywa, wanatembea, nikanywa, nikamaliza. Nilipomaliza ndio ikaletwa sasa nyama za ndani, maini, figo, vibichi.
Wadudu walipita kwanza vizuri.
Walipita wote. Wote niliwameza.
Ilikuwa ni wewe uliamua tu ufanye zoezi haraka ili sije ukatapika au kuna wakati walikuwa wanakwama kidogo hapa.
Niliwanywa tumboni kwa mwanadamu kuna joto kali sana.
Mm.
Nilichokuwa napenda ni kwamba hapa wapite kwa kasi.
Mm.
Hicho ndio nilichokuwa nachofia.
Au kutafuna.
Kwamba ningetafuna wangenizuru kwa sababu ningeanza kutafuna wengine ningechelewa, na wao hawakutaka, walisema usitafune.
Mm.
Kwa hiyo ningesema nitafune ningekuwa nimenunua kesi nyingine.
Ah, walikuwa kama wangapi? Au ni ngumu kuhesabu?
Nusu ya kikombe kidogo cha maji.
Ah, ilikuwa ni wengi. Na maji wamewekwa pia.
Na maji yalikuwemo.
Dawa gani hizo jamani waganga? Hebu mtuambie hapo. Hizo dawa gani hizo hizi?
Alafu nyinyi waganga wote ninawafahamu.
Unawajua wote kwa majina pia?
Wote, majina siwafahamu.
Mm.
Majina namfahamu mmoja tu ambaye ni Mzee Mlwale ambaye yuko saizi ni diwani, aligombea udiwani, saizi ni diwani.
Okay. Ah, amepata.
Alipata udiwani kugombea Chama cha Mapinduzi.
Ah, okay.
Yeah.
Na uganga aliacha au anapiga ananyosha watu tena?
Anaendelea na uganga na ni diwani kwenye ule mji wake.
Eh. Okay.
Anaitwa Mzee Mlwale.
Okay.
Lazima niseme kwa sababu sio siri.
Ni kitu ulichokipitia.
Kama kilikuwa ni siri, sio siri tena kwa muda huu.
Yeah.
Basi
Mm.
ilipoletwa ile nyama ya mbuzi mbichi, vitu vya ndani,
Mm. Mm.
kula. Nikamwambia nitakulaje hivi? Wakasema tunakwambia kula.
Yeah.
Kasema kama nimeweza kula wadudu walikuwa wanatembea hawa, afu ninawafahamu wanauma sana hawa, nishindwe kula hii?
Mm. Mm. Yeah.
Sasa nilipoanza kula nikaanza kujisikia kichefuchefu kama vile kutapika.
Mm. Okay. Yeah.
Ile wakati nimeshaanza nimekula.
Mm.
Sasa nilipotaka kwanza kama kutapika, yule mganga akasema acha. Kabla hajasema acha niliomba limao.
Okay.
Nikasema najisikia vibaya, naomba limao.
Okay.
Yule mganga akasema mwacheni asitumie.
Mm.
Akamwita yule dadangu pembeni.
Mm.
Wakaongea wanaoyajua wao.
Mm. Mhm.
Walipomaliza kuongea, nikaona anarudi, anasema yule mganga akasema muondoke naye huyo.
Mm.
Mimi nimeishia hapo hapo.
Okay.
Huyu hapa ndo muondoke naye, mimi sihitaji zaidi hapo kusema kwamba nitamhudumia huyo.
Mm.
Basi ndio kufunga safari, safari ikawa tunaondoka kwa yule mganga kurudi nyumbani.
Mhm. Mm.
Baada ya kufika nyumbani,
Mm.
huku na huku,
Mm.
nikabahatika kumpigia mtu mmoja simu.
Yeah.
Ni kaka mmoja, ni engineer wa Vodacom.
Mhm.
Namba zake nilikuwa nazo, nikampigia simu.
Mm.
Nikamweleza tu kwa haraka haraka kwa kifupi kwamba naomba msaada kwa haraka sana, niko katika mazingira magumu.
Mm.
Nini siwezi kukuambia kwenye simu, ila ninaomba tunisaidie nitoke katika haya mazingira.
Mm.
Na pesa hiyo
Mm.
tumia kwenye simu hii ambayo tunayo ndio kupigia hii.
Yeah.
Na mtu huyu ndio akatoa yeye, kwa sababu chini hapo zimeshanyang'anywa pesa mara mbili.
Mm.
Kila pesa inayotumwa ninanyang'anywa.
Mhm.
Ninaongea niko ndani.
Mm.
Baada ya kutoka pale niko ndani kwa yule kijana.
Yeah.
Kijana nimeshamweleza hali halisi na yeye tayari anafahamu tatizo langu.
Yeah. Yeah.
Ndio yule kijana kutoka pale.
Mm.
Ningetoka tu mimi, labda tungeongozana, wangejua kwamba hapa huyu kuna kitu kinaenda kufanyika.
Wangefuata. Yeah.
Tena hakutoka kwa muda ule ule.
Mm.
Tuliendelea pale kuongea, kuongea, mimi nikaondoka.
Yeah.
Akanisindikiza kabisa kwamba naondoka, lakini tumeshapanga kwamba utaitoa pesa asubuhi tukutane stendi.
Mm. Mhm.
Itoe pesa, niliondoka siku hiyo jioni.
Mm.
Itoe pesa kwenye simu, alafu tukutane mimi stendi.
Yeah. Mm.
Mimi nikajiandae nyumbani.
Mhm.
Nilipofika nyumbani, nguo nilizokuwa nazo nikabadilisha.
Mm.
Yaani nikavaa nguo ambazo ionekane kabisa kwamba huyu mtu, kwa sababu nilizokuwa nazo, kama ningesema niwe naelekea maeneo ya stendi, ingetumwa kundi la watu wanifuatilie kwamba huyu anataka kuondoka.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikavaa nguo ambazo inaonekana kabisa kwamba huyu yupo hapa hapa. Maana nilikuwa nimevaa viatu, nikatoa viatu, nikavaa ndala. Nikabadilisha na suruali, nikavaa suruali moja imechoka choka.
Yeah.
Nikavaa yani mvaji niliokuwa nao ule wa mazingira, alafu sio mtu kusafiri, alafu ni jioni.
Kwa mazingira ya nyumbani sio mtu kusafiri. Yeah.
Kwa hiyo wakanipuuzia.
Okay.
Baada ya kunipuuzia, yule kijana tayari ameshatangulia stendi. Nilipofika pale, kwa bahati nzuri nikapata gari za magazeti. Ndio kukimbia sasa katika ule mji.
Gari za magazeti zinazoelekea wapi?
Zimeleta magazeti ya asubuhi, zimeleta Mbeya, sasa ile jioni zinavyorudi.
Ah, zinarudi.
Yeah, ndio nikapata msaada kwenye zile gari. Ndio kusafiri kuingia. Sasa wakati niko njiani ikabidi nifanye mawasiliano
Yeah.
kumjulisha dokta. Nikampigia simu dokta Isaac Ndodi. Baada ya kumjulisha, yeye ndo akafanya mpango, akawa tayari ameshaniandalia nyumba. Nilikuwa naishi Ubungo Kibo. Akawa amenitafutia nyumba Kibamba. Yaani gharama za kulipia na mambo mengine yote, kwamba ukifika tu, yani wewe kazi yako ni moja tu, kutafuta gari la kubeba vitu basi.
Yeah.
Hivyo vitu vya kwako kutoka hapo nyumbani.
Okay.
Ikawa bahati nzuri tumefika, muda kidogo ulikuwa umeenda. Yaani ni kwamba nilikaa kwa muda mfupi pale nyumbani. Asubuhi kulivyokucha, nikaunganisha moja kwa moja kwenye sehemu ya kupata usafiri ya hizi gari za mizigo.
Okay.
Nikapata pale gari la mizigo.